Mtalika, afisa habari wa chama cha mpira miguu mkoa wa Dodoma. Kimsingi ni kwamba ni kweli tumetangaza juu ya kuanza kwa ligi daraja ya tatu taifa ngazi ya mkoa wa Dodoma, ambapo mpaka sasa tuna uhakika wa ushiriki wa vilabu takriban kama 14 mpaka 16 hivi, kwa sababu zipo baadhi ya timu ambazo zimekidhi taratibu zote ambazo moja kwa moja zina qualify kuanza kushiriki ligi ya mkoa, lakini baadhi zinaonekana bado zimeshindwa kukidhi vigezo vyote ambavyo vinawapa nafasi ya kuweza kushiriki ligi ya mkoa. Kwa hiyo leo jioni ninapozungumza, kwa maana tarehe 3 mwezi huu wa pili mwaka 2020, kutakuwa kuna kikao cha kamati ya mashindano ambapo kama unavyojua ni kwamba safari hii kamati ya mashindano imekuwa na mchanganyiko wa kushirikisha wadau mbalimbali, kwa maana ya kwamba wa vilabu vinawakilishwa na mtu mmoja kutoka klabu moja ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Sheli Mohamed Abdallah, lakini pia wameingia humo watu wa Frati, chama cha waamuzi, lakini pia wameingia humo watu wa chama cha soka la wanawake, lakini pia pamoja na wajumbe wanne wa kamati ya utendaji chama cha mpira miguu mkoa wa Dodoma Dorefa. Kwa hiyo kamati hiyo imeundwa kwa ajili ya msimu huu kuhakikisha kwamba inakuwa ni kamati mtambuka ya kuweza kushirikisha wadau mbalimbali. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kufanya zile final touches. Kwa mfano watu hatuwezi kuanza ligi ya mkoa kabla hatujaweza kutoa kanuni kwenda kwa vilabu shiriki ili viweze kujua kanuni za mashindano yetu kwa msimu huu itakuwaje. Kuna kanuni zile mama ambazo zipo hazibadiliki, lakini pia kuna kanuni ambazo zinabadilika kulingana na season ilivyo, kwa sababu lazima kanuni itambue idadi ya vilabu, kuanza kwa ligi, kuisha kwa ligi, atatangazwa lini, vigezo vitakavyotumika kumpata bingwa na vitu kama hivyo. Hizo huwa zina change kulingana na mazingira, lakini kuna kanuni mama zenyewe ambazo huwa zipo tu. Kwa hivi niseme tu ni kwamba hii ligi wakati wote nafikiri ndani ya wiki hii ligi inaweza ikaanza kwa ajili ya kumalizia hivyo vitu vichache, ili kabla ligi ijaanza basi taratibu zote ziwe zimeshakamilika, na tutakapoanza basi tuanze moja kwa moja. Tayari ukaguzi wa viwanja umeshafanyika kujua viwanja gani vitatumika, lakini pia kujua kutakuwa kuna makamisa, kutakuwa kuna taratibu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba zote zikishakaa vizuri basi ligi ianze na kusiwe kuna changamoto ambazo zitaweza kujitokeza nyingi, japo changamoto huwa hazikwepeki.